Nimefika Amani na nimeranda kweli kweli kupitia kipindi hiki cha Randa Randa. Mimi naitwa DJ Diblo, so nahangaika tu kusema kwa nanengeneka tu kupitia Randa Randa. Sasa wacha nimalizane na washikaji zangu hawa ya kukaa gari nyeupe kwa nyanya. Na mimi mwanangu. Waka mwanangu. Konda sio?
Haya mwanangu.
Unapiga debe.
Mimi ndo konda rasta.
Daladala hiyo.
Dada hii ndo yangu.
Unapiga story na mabodaboda nini hiyo bajaji, madaladala nini na bibi na story. Nilikuwa nataka niulize kuhusiana na habari hii mambo ya daladala.
Haina noma.
Ili kujiunga uwe konda unatakiwa uwe na vigezo gani uwe konda?
Bwana, kwanza uwe na suti na uwe na beji.
Suti gani?
Suti yani sare ya kazi. Ndio ili uwe konda kabisa.
Wewe mbona hujavaa?
Mimi ndo kupeleka wanafunzi gani nachukua wanafunzi. Ndo kwanza nakianza, yani ndio nakianza.
Hizi ndio.
Si unajua kila kitu ninacho.
Kila kitu unacho.
Umeona hizi hapo.
Yeah, kweli.
Umeona sare zangu hizi hapo.
Okay, kweli.
Umeona
Du. Pamoja mwanangu. Unaitwa nani mwenyewe?
Haina noma kazi. Hamis Monga Lugano.
Wewe Hamisi mwenyewe.
Mwanangu, haina noma.
Ana noma brasta. Boss vipi, salamu alaykum.
Habari.
Ala, shikamoo.
Mzee mara vipi hali?
Safi kwema.
Fresh.
Una muda gani kazi ya bodaboda?
Sasa kama miaka 7 sasa hivi.
Unapiga bodaboda.
Ndio.
Na unatarajia kustaafu?
Kustaafu lazima ustaafu kwa sababu hakuna kazi kwa ustaafu kufika umri.
Bado miaka mingapi ili ustaafu?
Bado kwanza nipo kwa sababu unajua tena ndio kipato na tunajua tena.
Inalipa bodaboda?
Boda boda inalipa. Hakuna kazi kwa hailipo kwa sababu kazi yote ni biashara imani tunajua.
Ya kwako wewe na bosi?
Hii sasa hivi hawa wakala ni NMB na Hussein Mwinyi rais mwenyewe.
Rais mwenyewe.
Hussein Mwinyi mheshimiwa rais mwenyewe.
Unazo ngapi hizi bodaboda? Unazo ngapi hizi?
Sasa hivi nazo hii ya nne tena.
Ya nne. Basi unapiga hela mzee.
Afadhali kiasi tu.
Unapiga hela bwana.
Napiga hela lakini sio sana kama
Kwa siku 10 shilingi ngapi unapata?
kwa siku 10. Kwa siku 10 unalaza 100,000 kwa siku 10, kila moja 10,000.
Kila moja. Kila pikipiki moja au hii.
Siku moja pikipiki moja.
Kwa hiyo unalaza kama 400,000 hiyo.
Nafika kwa siku 10.
Kwa siku 10. Mashallah, unapiga hela nzuri kifupi.
Ndo kujiwekeza, unajua tena mheshimiwa anaposema lazima
Kujiajiri uje
hela serikalini hapana, hata kama kwa serikali unataka ujengeze.
ya. Sasa changamoto ambayo haitatuliki kwenye bodaboda ni ipi?
Changamoto kwa sababu kuna mambo mawili, kuna watu wa bodaboda na waendesha Honda.
Sawa.
Kwa hivyo waendesha Honda ndio wanaweka changamoto za mambo kama ajali, au penye upotevu wa haya na yale, au penye ubadhirifu na haya na yale. Lakini watu wa bodaboda ambao wanakamilika nadhani ukoona unafahamu mwenyewe.
Kupitia Randa Randa nimeranda sana na bado mitaa sijaimaliza na bodaboda ziko nyingi sana Zanzibar.
Ndio, zipo nyingi tu.
Nimetoka kwa Mchina, nimekuja kwa Mabata, nimekuja Amani, sasa nataka nielekee Meli Tano. Ziko bodaboda kule
Zipo nyingi tu. Hiyo ni Magharibi B, hapa tulipo Magharibi A.
RBB.
Kutoka ni wilaya mjini hiyo.
Nataka niende Meli Tano kwenye bodaboda pia nikaongee nao nipate kujua changamoto zao na vitu kama hizo. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi nakushukuru sana mzee.
Usijali, tuko pamoja.
Nataka useme Minitalk.
Mimi nitoa.
Supu ya pweza.
Asubuhi hapo za mjarabu mzuri hasa.
Alkasus.
Kwa ndoa, la unajua tena.
Tuzetu Meli Tano wanangu. Naona mzee umepata zari mzee.
Nakwambia tarehe yenyewe masaa 8 abiria huyu moja kuna deki sio poa.
Abiria mmoja. Huyu shilingi ngapi nakuona unapeleka?
Huyo sijajua anapokwenda kwa sababu
Hujajua, nataka kuambia sehemu anayokwenda. Sehemu anayokwenda ndo namba mtu bei.
ndo maana yake.
Pamoja mwana. Kazi njema mwana.
Inshallah.
Be careful, mbona hana helmet? Au nimpe yangu?
Helmet mbona zipo? Isipokuwa tu tumeiazimisha kachukua mshikaji hapa na kwa tunapeana company.
Wewe buba tu hapo. Ana waptekea basi.
MiniTalk, just do it.
Pikipiki si unaendesha na kwenda kwenda.
Ndiyo inakwenda, yanaisha,
Baadaye mafuta yanaisha. Yanakuwa yanaenda wapi na hayavuji?
yanaungua kimashine, kwa sababu mashine inapozunguka inatumia mafuta. Kwa hivyo kila mzunguko unapozunguka na mafuta ndio yanatembea na yanakauka.
Ala, kwa mashine ndio yanakausha mafuta.
Inakausha mafuta. Kama haitembei mafuta hayendi, yatabaki hapo hapo. Lakini kila mashine inapozunguka na mafuta yanakauka na mwisho wake yanakwisha.
Yakitembea kama kaa.
Kama kawa.
Bwana unapaki wapi kijiwe chako?
Ah, mimi niko mjini town.
Huku umekuja kuleta abiria.
Tabiria tu mara moja huko.
Alafu unarudi.
Alafu narudi.
Kutoka mjini hadi huku shilingi ngapi?
Utegemea na anapokwenda pengine Kinuni shilingi 7,000 6,000 unachukua hela kutoka na
Wazee unapiga hela.
kawaida tu mwana.
Mbona hujavaa kofia?
Kofia hii hapa ndo tunavaa sasa hivi.
Okay, baba. Unavunja sheria bwana.
Hamna noma.
Pamoja mwanangu.
Na shida.
Hivi petroli imo?
Hii kama kawaida. Au nikuoneshe?
Ulijaza? Njoo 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 na petroli.
Kule. Wewe una mchemba huo?
Lakini yanakuwa na yayuka ya mafuta.
Na kwa yuko.
Yanaenda wapi?
Tunatumia.
Vipi? Yanaondokaje?
Ndo nani kila nani kuna safari ndo kidogo na inapungua pungua kidogo kidogo mpaka namaliza.
Yanakuja chini.
Hamna yavuji.
Kwenye exhaust yanatokea.
Hiyo zinatoka yenyewe kwenye hiyo inatumika hayo.
Yanakuwa yanakauka, yanakuwa tope baadaye. Poa bwana.
Haina noma.
Semaje?
Hii ni Randa Randa.
Bwana, nimekaa kama mjamzito hapa, mic nimekaa hapa kutokana na kipindi changu kinavyo niambia kwamba lazima nizungumze na wewe unaotufuatilia kupitia Minitalk. Like a stand. Oh. Haya. Ngoja nitoe mic sasa. Mimi nimevaa helmet kuonesha usalama wa afya yangu na usalama wangu barabarani. Lakini taongea na mabodaboda wote wa hapa kwamba inakuwaje hapa vijana, watu wazima wote wapo na kazi hii ya bodaboda. Kibango kinaniambia Kwarara Road. Je, hapa ni Kwarara au ndo barabara tu ya Kwarara? Hii ni Randa Randa na mimi naitwa DJ Diblo.
Hii ni Randa Randa.
Mwanangu, inakuwaje? Waka.
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali, Babu Ali.
Kazi yako nini sasa?
Boda boda.
Hii bodaboda na muda gani?
Na muda sana kama miaka 2.
Na leseni unayo?
Na leseni na ninazo mbili.
Kofia mbili unazo? Na ikitokea huna kofia moja inakuwaje?
Hiyo ni mashaka tena kwa sababu unashauriwa kwanza uvae kofia ili uwe imara wa afya yako kwanza. Kwa maana ukipata ajali kofia lazima ikusaidie.
Bodaboda inalipa eh?
Inalipa.
Umeoa, umejenga.
Nimeoa ila nimekodi.
Na unaendesha maisha yako fresh.
Maisha fresh.
Changamoto kubwa ni nini kwenye bodaboda?
Changamoto nyingi nyingi sana tunakutana nazo.
Kwa sababu hii kazi unamsubiri mtu ambaye huna miadi naye.
Ndio hivyo tunasubiri kitu ambacho hatukijui kinafika saa ngapi.
Sasa changamoto kubwa ni nini ambayo kubwa yani kwamba bana hii tatizo hii.
Changamoto baba, sasa hivi watu wanakopa sana. Bodaboda wanakopa sana sasa hivi.
Unakopa na nani?
Abiria, yani mtu kishazoea naye ndani ya muda miezi kadhaa tayari mmeshajenga mazoea yani.
Mazoea yanatokana na nini?
Ana biashara yako jinsi mlivyozoeana na abiria yako.
Sawa, kwenye kukopa inahusiana na nini? Kwa mfano,
Kwenye kukopa, yani mtu zeni yani
nipeleke mjini bure.
hapana. Bana twenzetu mshazoea bana abiria yako bana twenzetu. Fika kule bana, bana baadaye nitakupa baadaye.
Naona mwacha.
Ndio abiria yako utafanyaje sasa?
Nakuja wewe, bado sijamalizana naye, niko na maswali. Hii changamoto unaizungumziaje abiria kukukopeni nyinyi madereva?
Changamoto ya kawaida tu, mwisho wa siku tunalipana.
Lakini inakuwaje kwamba unategemea kwamba leo ushafanya naye kazi alafu akulipe na kulipa Jumatano labda ijayo?
Mimi changamoto hiyo hainiathiri chochote kwa sababu kama nimeweka tu benki.
Unasema
Changamoto hiyo hainiathiri chochote kwa sababu kama nimeweka tu benki, mwisho wa siku ile hela yangu naipata.
upato. Unaweza upato.
Yeah. Kwa hiyo sina wasiwasi wowote.
Kwa hiyo changamoto hapa kijiweni hakuna zaidi ya mkopo.
Sina changamoto mimi.
Wewe kama wewe, lakini kwa ujumla bodaboda.
Mimi sina changamoto kwa bodaboda, kazi fresh tu.
Sasa hivi mko huru nini, hamna matatizo yote na serikali.
Yeah. Uhuru hatuna, tunapigwa sana marungu bondeni huko chini. Saa 6 za usiku askari wanakuja na vamia. Hujavaa helmet sasa jiangalie mimi nitavaa helmet bondeni huko. Saa 6 za usiku helmet napeleka wapi?
Bwana askari kweli bwana.
Wanakaa askari kabisa wameajiriwa, wanakaa bondeni kule marungu mtindo mmoja ba ba ba, lakini tunapambana nazo hizo changamoto, fresh maisha yanaenda.
Bwana vipi kweli?
Hilo tatizo ni kweli, ishapigwa rungu he.
Ushawahi kubwa marungu?
Nimevunjwa na askari hiyo. Madina kule marungu sana.
Mira nini?
Sentimita.
Kio. Honda. Mimi binafsi kuna siku nilienda na abiria usiku, nikampakia abiria wangu, mimi nimepigwa rungu nikalikwepa, limempata abiria Madina. Nikabadilisha njia wakati wa kurudi. Kwa hiyo hii changamoto kweli tunaipata.
Hii ni Randa Randa.
Saa 6 usiku unampiga mtu, we polisi umeajiriwa ulinde amani, lakini unampiga mtu wai, mambo kama hayo.
Amani.
Sasa we mtu anaendesha chombo unampiga rungu, emergency akianguka akaenda sehemu akaingia, utajibu nini kwa wananchi? Kwa hiyo kwa kweli jambo hili watuonee huruma, wasifanye mambo kama hayo, wanatuumiza sisi raia. Sisi ndio taifa la kesho kwa kweli. Kwa hiyo wawe na imani kwa mambo kama haya.
Kama inaingia akilini, saa 6 usiku unavaa helmet unaenda bondeni helmet. Helmet kazi yake nini mzee?
Bosi wangu, helmet kazi yake ya kuzuia ukipata ajali, kuzuia sehemu za kichwa. Helmet unavaa sio kwa sababu ya kumwogopa askari.
Kuna muda gani unatakiwa uvae helmet na kuna muda gani usivae helmet?
Helmet inatakiwa ukiwa na chombo ni muda wote. Inatokea tu emergency, kwa sababu kama kijiweni hapa kuazimana makofia ni jambo la kawaida. Ushafahamu? Unamkuta mwana hana kofia, labda ana kofia moja, amepata abiria wa bondeni, unaona, anaenda zake town. Kwa hiyo akikwazima ile kofia unabidi umpushi, wewe ndio unabidi unabaki sasa wewe kama wewe kwa huku unabaki mwenyewe, hauna kofia. Kwa hiyo unaweza ukaingia njia za ndani ndio ukakutana na hiyo changamoto. Ushafahamu, askari wamekaa bondeni kule, unaona? Kwa hiyo akakutia marungu kutokana na hauna kofia.
Hii askari kuwapiga madereva bodaboda marungu, hii kidogo ni changamoto kubwa. Lakini katika uvaaji wa kofia wakati unaendesha pikipiki, mimi nahisi kama nitaweka mjahalo, unaitwaje?
Mdahalo.
Mdahalo. Nitaweka mdahalo kwamba ukipanda pikipiki ukiendesha, iwe saa 6 iwe asubuhi iwe jioni, lazima uvae, au vipi?
Kweli kweli. Kwa sababu gani unajua? Hawa askari sasa hivi imeshakuwa changamoto sana bosi wangu. Maana
Sasa hiyo mambo ya kupigana imetoka wapi ndio swali.
hujajua, maana wale wanaajiriwa waje watulinde sie raia. Lakini wanaenda kinyume tena. Wanafika kule bondeni wanachukua na wale askari jamii wale tunaita migambo wale. Unaona? Honda imepasi kila kitu na elementi una leseni, unaona? Mwisho wa siku wanataka pesa, unaona?
Pesa, rushwa,
Yaani ndio rushwa hiyo. Unaweza kukuta katika kundi la wale askari wale, unaweza kukuta askari wa wawili au mmoja, sijui ndio nini ana nini ile.
nyota nyota nini, ma MV
Mmoja ana dude lake. Unaona? Sasa wale wengine wale ndio wanakunaniliwa. Sasa ukiona kama askari wale kule, ukijaribu kupinda tu hivyo wale askari jamii wanafanyaje?
fuata
Wanakufaa. Sasa hujawajua wale wamevaa kiraia wale.
Kovu anayo kuonesha anapigwa rungu bwana. Ipo kovu yetu hapa. Au haipo hapa kovu yetu hapa? Kovu ipo bwana, unaona, angalie mwenyewe kama mwenye video achukue alama za marungu hizi.
Alama hii. Unaona?
Alama zote za marungu hizi.
Humu nimepigwa sana marungu na hiyo hapo imevunjwa kwa sababu hiyo.
Kwa hiyo DJ wewe ndio unaona.
hiyo.
Muda huo huo. Yes.
Umechukua hatua gani baada ya hiyo?
Sijachukua hatua yote, siwezi kushtaki serikali. Mimi siwezi kushtaki serikali. Waache wafanye wanavyotaka, mwisho wa siku nasi tunaishi tu. Wao wafanye kile wanachokitaka, lakini nasi mwisho wa siku tunaishi. Madamu nimerudi salama nyumbani, fresh, maisha yanaendelea.
Alhamdulillah. Sasa midamu, mheshimiwa, kama wewe utaenda kumshtaki wapi? Design kama hiyo.
Unajua wewe ukinipiga nishakukariri, au sio? Maana yake mtu anakupiga wewe umesimama, lakini kama hujasimama akakupiga juu kwa juu huwezi kumkariri.
Sasa anakupiga wewe, unabidi uondoke, kwa sababu anakupiga mwisho wa siku akikukamata tayari anakutia kwenye makosa, na lengo la kukutia kwenye makosa ili utoe pesa. Na ukijikuta kazi ya bodaboda sometime umekipata haujakipata, kwa hiyo ni changamoto. Bosi anataka pesa yake na wewe unataka pesa ingalao ya kukizi mahitaji nyumbani. Unajikuta kwamba una mke na watoto, kwa hiyo unategemea kazi ya bodaboda, alafu bado una bosi. Kwa hiyo unajikuta kwamba unaokoa kwamba ile pesa kuitoa, ndio maana wanakuchapa huku unaenda unakimbia.
Hii ni Randa Randa.
Bwana, kama kawaida yangu mimi huaga mara nyingi nikiwa kwenye mtaa nauliza swali, watu wananijibu swali. Swali langu kwa hao madereva bodaboda kwamba kwenye ile tenki kuna petroleum, huaga unajazaga full tanki, yanaenda wapi baadaye?
Ndio, ndio. Ndio, full tank. Hayo baadaye yanaenda kwenye engine, mashine na Inatafuna yale mafuta yale.
Yatafunaje? Vipi? Nunulie mafuta yako unajaza full tanki, alafu mwisho siku hayapo. Yanakuwa yanaenda wapi na hayavuji? Na haya machuma hayo
Na mimi naomba nikuulize swali. Unapokula chakula, kile chakula kinaenda wapi?
tumboni.
Kinatoka kinaenda wapi?
Nyuma kwenda kujisaidia haja kubwa.
Basi na mafuta ndio vile vile yanatokea nyuma ya kisozi.
Hii ni Randa Randa.
Mafuta ukitia kwenye petroli nani kwenye Honda. Haya baadaye inakuwa nayayuka sababu yapo katika mfumo wa gesi haya. Kwa hiyo yani haya ukitia naenda katika kuna mrija fulani hapo, ikishaenda kwenye mrija baadaye jioni kuna mfereji fulani, unaona huu?
Njooni mrija, njooni mrija. Huu.
Huu yanakuwa yanapita hapa. Sasa kishapita unaona hapa? Yanakuja nyuma.
Nyuma kwenye exhaust.
Kwenye exhaust. Sio ndani ya exhaust, exhaust just bomba kutolea moshi tu. Yaani hapa kuna yanakuja kwenye mashine short, hii ndo mashine, injini.
Hayo mafuta kwenye mashine. Kufanyaje?
Yaani haya sasa ndio anakuwa anafanya kazi ya kuingia katika mashine, maana yake hii Honda ipate fanyaje? Ipate iende, yani itembee. Sasa wakati unakamua hii accelerator hii, ukiwa unakamua sasa mafuta yanakuwa yapo katika mfumo wa gesi.
Sasa
Kwa sababu petroli ni gesi.
petroli ni gesi.
Ni gesi. Kwa hiyo kwa anapokuwa na mafuta maana yake hili Honda iende hii. Maana yake ile mafuta lazima afike kwenye mashine baadaye yayuke. Sasa kishayuka maana yake inakuja katika mfumo wa nani moshi.
Hakufanyi tope.
Tope hazifanyi, labda moshi. Na moshi na kwa kisahau kutia nani kubadilisha, kuna nini wanaita ile kubadilisha nini ile oil ya.
Oil.
Ukibadilisha oil fresh kila siku, yani labda kwa wiki haifanyi tope wala nini. Ila ukichelewa kubadilisha oil ndio inakuwa nafanya tope.
Tope. Kwa hiyo petroli ina tope kwenye bibiga.
Petroli inakuwa inageuka tope kwa sababu ile si nani moshi ule.
Moshi.
Kwa moshi inakuwa inaganda katika exhaust. Ile chuma langu ile. Sasa jingine
Vizuri.
ni washa hapo. Haipo fresh mbona wewe tu.
Bwana.
Hii inawaka hii.
Hapo inaenda mafuta hapo.
Hapa mafuta hapa. Hapa ukiakamua yeye inakuwa naenda. Yaani kwa mfano hapa inakuwa naenda.
Unaitwa nani?
Mimi Smile.
Ismail. Huu mtaa unaitwaje sasa?
Hapa meli 5 msikitini.
Kwa nini kumeitwa meli tano? Hizo meli ziko wapi?
Kwa sababu meli ukitoka kwanza Kwereko kule. Meli.
Meli. Nafikiri meli zile za
Yaani kule meli. Sasa Kiswahili Swahili ni cha fasta fasta tunasema meli. Lakini uhalisia inakuwa ni meli.
maili.
Maili ya. Kwa sababu kutoka huko mjini mpaka pale nyumba mbili pale kwa nyumba wanaita meli mbili. Chapa sasa unakuja mpaka hapo meli 4. Taveta pale. Unakuja hapa meli 5.
Okay.
Ukisogea msikiti kwa Arabu meli 6 pale.
Meli 6,
Ukisogea pale Sheli meli 7. Ukisogea huko tena ndo zinaendelea.
meli 8, meli 9, meli 10, meli 90.
Ufuoni 90 hazifiki. Zikifika zinaanza tena mwanzo.
Na za mwanzo.
Kama maeneo wapi? Shamba shamba tena huko.
Shamba Makunduchi wapi?
Huko zinaanza Makunduchi.
Umesikia hiyo? Kumbe bwana hakuna meli bwana. Mimi nimefikiri meli bwana.
So meli.
Nafikiri haya mabati haya, humu ndani ya mabati kuna mameli.
Hamna meli siku hizi humu. Zilikuwa zishatolewa.
Uchumi wa blue unajua uchumi wa blue? Uchumi wa blue unajua?
Mchuma blue nasikia sikia tu.
Unajua uchumi wa blue?
Uhalisia sasa sijui lakini nasikia sikia tu.
Okay. Bwana asante mwanangu.
Haya, asante sana.
Respect man. Uchumi wa blue unaujua? Hapana sijui, unausikia sikia tu redioni.
Hii ni Randa Randa.
Bwana, hii ni Randa Randa na hizi ndio changamoto kubwa ambazo nimegumiana nazo kupitia kijiwe hiki cha bodaboda hapa Maili Tano msikitini. Sasa ningependa kushauri au kuongea kwamba vijana hawa waliojiajiri kupitia hizi bodaboda, kama wamekamilisha kila kitu chao, jamani maaskari msipige raia, na hata kama hawajakamilisha usimpige raia. Unampigaje? Unampigaje? Unampigia nini? Hajakamilisha vitu, mkamate, mshtaki, mpeleke polisi. Habari ya kupigana makwaju, marungu na nini, hizo sheria haipo. Na kwanza wametumwa na nani? Hivi unajua kama wanaitia doa sana serikali baadhi ya maaskari kupiga piga raia design kama hizi. Pia wanasababisha maajali pia. Jamaa akavunjiwa sentimita yake. Alafu pia katika mwili wake kuna makovu ya baadhi ya maaskari kumpiga yule kijana. Kisa hajavaa hii. Yaani unanipiga makwaju kwa sababu mimi sijavaa helmet kweli askari? Kiupande wangu haiko sawa hii. Itabidi tukae kwa makini tuiweke sawa Kwa namna gani tunaweza kuiweka sawa. Mimi nitamtafuta mkuu wa usalama barabarani au mkuu wa polisi, nitamtafuta, nitaongea naye mawili matatu na kumuuliza maswali juu ya swala hili, askari kumpiga raia. Tuishie hapo kupitia Randa Randa. Tufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii MiniTalk TV, Instagram, Facebook, Twitter. Yo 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 yo, what's up, eh? Kidogo kama maarufu mimi. Mimi naitwa DJ Diblo.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kufuatilia akaunti yetu ya Instagram MiniTalkTz. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii.
MiniTalk, just do it.